Tembo ana ukubwa wa tani 7. Lakini tembo jike hubeba mimba miezi 24 au miaka 2. Tembo mtoto huzaliwa akiwa na kilo 80. Chakula cha tembo kwa siku ni kilo 300 na maji lita 40. Hata hivyo, tembo ni moja kati ya wanyama ambao hawapendi kelele. Yaani ukiwakuta wamekaa wametulia, huwa hawapendi bugudha kwa neno jingine. Umri wa tembo huishi takribani miaka 60. Tembo dume huwa na wanawake wawili mpaka wanne. Hii ni kama sheria ya Kiislamu kuoa wanawake wawili au wanne au na zaidi. Tembo hutegemea sana uwezo wake wa kunusa ili kuweza kutambua mazingira aliyopo na vitu vinavyomzunguka kwa wakati huo sambamba na harufu. Lakini pia tembo ana uwezo mkubwa wa kusikia kupitia masikio yake makubwa. By the way, tembo porini huitwa masikio kutokana na ukubwa wa masikio yake. Tembo hana uwezo mkubwa wa kutambua vitu kwa kuona, hutegemea zaidi pua na masikio. Huweza kufanikisha shughuli zake kutokana na hali hiyo. Mara nyingi ukiwa porini unashauriwa sana kupiga picha tembo bila ya kutumia flashi. Hii inatokana na kwamba endapo utatumia flashi wakati unampiga picha, tembo atajenga hisia ya kutoelewa nini kimetokea au nini kinaendelea. Hivyo atashindwa kutofautisha kati ya mazingira salama na hatari. Huyo ndo tembo na nimemzungumzia kwa uchache zaidi. Endelea kusubscribe na kushare bila kusahau kucomment ili kuendelea kupata update zote za wanyama mbalimbali. Bila kusahau, hii ni Madolali TV.